Kitawekwa juu yako kitafaulu.
Shall prosper. Hallelujah.
Amen.
Let me repeat it.
Wacha nirudie.
No weapon formed against you
Hakuna silaha kinachowekwa kinyume chako kitafaulu.
shall prosper. Hallelujah.
Amen.
Let me begin it like this.
Wacha nianze hivi.
The greatest asset
Kile kikuu sana
of any spiritual man
ya adui wa mwanadamu ni kile makumbukumbu ambao uko nacho kuhusu neno la Mungu.
is the revelation you have about the word of God. Your revelation about the word of God will be your light in the time of trouble.
Kumbukumbu kuhusu neno la Mungu inaweza kuwa mwanga wako wakati wa shida.
It will be your light in times of distress.
Itakuwa mwanga wakati wa shida.
Hallelujah.
Amen.
Why revelation?
Kwa nini kumbukumbu?
Hallelujah.
Amen.
Why revelation? Why should you have a revelation about the word of God?
Kwa nini uwe na kumbukumbu ya neno la Mungu?
Revelation brings five things.
Kumbukumbu inaleta vitu vitano.
Five things.
Vitu vitano.
Number one, I thought maybe if someone had a book or a notebook,
Ya kwanza, nilidhani kwamba kuna mtu atakuwa na kitabu ya kunakili, lakini ni sawa tu, tutaendelea.
but it is okay, we are just beginning. Hallelujah.
Amen.
Revelation brings five things.
Kumbukumbu inaleta vitu vitano.
Number one, revelation brings elevation.
Ya kwanza, kumbukumbu inaleta ufunuo.
Praise God.
Amen.
I'm just going to pass through them.
Hizi ni vitu ambavyo naenda tu kupitia, lakini kiini ambayo naenda kuweka malengo itakuwa namba ya 5.
But the key point where I'm going to focus will be the point number 5. These others, I'll just pass through them.
Hii ingine napitia tu.
I've said revelation brings elevation.
Nimesema kwamba kumbukumbu inaleta ufunuo.
Revelation brings a lifting.
Kumbukumbu inaleta kuinuliwa.
Hallelujah.
Amen.
We see in Matthew chapter 16, verse 16,
Tunaona Mathayo hapo 16 mstari wa 16.
when it was revealed unto Peter,
Anasema kwamba Peter aliweza kufunuliwa huyu Peter kwamba Mungu ni nani.
it was revealed unto Peter who Jesus Christ was. Not all of them knew.
Watu wote hawakujua.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
They will now sing it like a choir. You understand?
Walizoea tu kuimba kama kwaya.
Wote wangeimba tu kama kwaya, wangekuwa wanajua wote. But only one man knew. Praise God.
Amen. Amen.
Jesus asked them,
Mwenyezi Mungu aliwauliza kwamba
after them telling him what other people call him, other people call him,
baada ya hao kuuliza hao watu wote wananungunika kwa nini?
how they call him, others a prophet, others a and he asked the question, I've walked with you for a while.
Kwa nini wanamuita aje? Wengine wanamuita mnabii. Na akauliza swali, nimetembea na nyinyi kwa muda,
Whom do you say I am?
nyinyi mnasema mimi ni nani?
Wangekuwa wanajua wote, wangeimba tu kama kwaya mara moja. Praise God.
Amen.
Like somebody who, when you are asked a question which you know,
Kwani ukiulizwa tu swali unajua, unaisemaga tu na nguvu, lakini wengine wako wanajua.
you shout it aloud with confidence, but none knew until it was revealed unto Peter.
Wakati huo ulifunuliwa.
That's why Jesus said, it is not men who have revealed unto you these things.
Na ndio maana Mungu alisema si mwanadamu ndiye amefunua hiyo jambo, ni vitu ambavyo vimefunguliwa kutoka mbinguni.
These are mysteries of heaven. These are mysteries of heaven.
Ni vitu ambavyo vimefunguliwa kutoka mbinguni, si vitu zimefunguliwa tu kwa watu.
They are not revealed to anyone. Until you are elevated to that level,
Mpaka wakati utainuliwa katika hiyo kiwango kutoka katika ufunuo, huwezi jua.
to tap from the spiritual realm, you cannot get them. Only Peter knew.
Peter tu ndo alijua.
He said, you are the Christ.
Akasema wewe ndiye Mungu.
It was a revelation.
Hapo ni ufunuo.
That's when now he was upgraded from Simon.
Hapo sasa ndiye akaweza kuinuliwa katika kwa Simoni, kutoka kwa Simon
From Simon, which was brass, which is brass, unto Peter, which is rock.
hadi kwa Peter ambaye sasa ni ngao,
Hallelujah. From brass to rock.
kutoka chini hadi juu.
Hallelujah. I think you can see there is a lifting there.
Na hapo mnaona kwamba kuna kuinuliwa.
There is an upgrade.
Kuna kuinuliwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Number 2.
Ya pili.
Before I go to number 2.
Kabla niende hapo kwa namba ya pili.
Hallelujah.
Amen.
We see even the greatest apostle Paul.
Tunaona kwamba mnabii Paulo,
When you go to your Bible,
ukipitia hapo katika Biblia yako hapo, Wagalatia 2 mstari wa 2, tutasoma yote, ziko nyingi.
Galatians chapter 2 verse 2. We shall not read all of them. There are many. Hallelujah.
Amen.
Paul said he went up by revelation.
Paulo anasema kwamba alienda juu hadi mbinguni.
He went up by revelation.
Alienda juu kwa ufunuo.
Praise God. We see that revelation brings lifting.
Tunaona kwamba kumbukumbu inaleta kuinuliwa.
Praise God.
Amen.
We shall soon come to the topic of our teaching today.
Tutakuja kwa malengo ya mafundisho yetu siku ya leo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number two, revelation brings distinction.
Ya pili, ufunuo unaleta, I say, msaada,
Distinction, utofauti.
utofauti.
Praise God.
Amen.
You be different from others.
Utakuwa utofauti na wengine.
Hallelujah.
Amen.
You're standing out from your contemporaries.
Kukaa kwako kwa watu,
Your distinction, or your separation from other people, praise God, is brought about by revelation.
yaani utofauti wako kwa watu wengine ni kuhusu kumbukumbu.
That means what you know, what they don't know. Hallelujah.
Utakuwa unajua kile ambacho hawajui.
That's what creates a difference.
Hiyo ndio inaleta utofauti.
If all of you know the same thing,
Kama sisi wote tunajua kitu kimoja, hapo hakuna utofauti.
then there is no distinction there. Praise God.
Amen.
Until something is revealed unto you, which is different from what others know.
Hadi kitu kifunuliwe kutoka kwako ambao ni tofauti na wengine,
Different from what others know.
tofauti na wale vile wanajua.
Praise God.
Haleluya.
Distinction.
Tofauti.
That's why the apostles, our forefathers of the Spirit,
Na ndio maana kuna hadi wale mababu wale,
they were, because of their separation with God, praise God, they stood out.
kwa sababu ya kutengana na Mungu, amen, walikaa kando.
Praise God.
Amen.
When other people say there is a falling down,
Watu wengine wakisema kwamba kuna kushushwa chini, kwa sababu wao kuna vitu ambao walikuwa washaona, wanasema mwanadamu atainuliwa.
for them, because there is something they have seen in the spirit, they say, man, there is a lifting. There is a lifting.
Kuna kuinuliwa.
Hallelujah.
Amen.
There is a lifting.
Kuna kuinuliwa.
When people are crying,
Wakati watu wanalia,
you are facing the same challenge.
unapitia mambo magumu na mtu anatokezea na anasema kuna mabadiliko, anasema kuna kubadilishwa.
But one man stands out and says there is a change. There is a transformation. Hallelujah.
Amen.
That's revelation.
Hiyo ni kumbukumbu,
Unless you have received it,
labda tu utaipokea, huwezi tu kuijua.
you cannot experience it. Hallelujah.
Amen.
Number three, revelation brings transformation.
Namba 3, ufunuo.
Brings transformation or a changing in simple terms.
Ufunuo unaleta mabadilisho.
Praise God.
Amen.
Transformation.
Mabadilisho.
2 Corinthians
Wakorintho wa pili
chapter 3 verse 18.
mstari wa 3:18.
The Bible tells us, we all with open faces,
Biblia inasema kwamba sisi wote na kufunuliwa kwamba tupokee kwa chini ya uwepo wake, kama vile tunavyotegemea kwa ukuu wake, tunabadilishwa katika muonekano tofauti.
beholding his grace, as we behold his glory, we are changed into the same image. Hallelujah.
Amen.
We all with open faces, as we behold our God by revelation,
Kama vile tunavyotulia katika uwepo wake, tunabadilishwa katika kumbukumbu.
we are changed into the same image as him.
Tunabadilishwa kwa muonekano tofauti kama yeye.
Hallelujah.
Amen.
You cannot turn out unto something you don't know.
Huwezi geukia tu kitu ambacho hujui.
You cannot become something you don't know.
Huwezi kukua mtu ambaye hujijui.
It must be revealed unto you first.
Lazima kuwe kuna ufunuo ndani yako.
Praise God.
Amen.
Revelation.
Ufunuo.
I say that's the greatest asset of any spiritual man.
Ninasema hiyo ndio ngao kuu kwa adui.
The greatest asset.
Yaani ngao kubwa. Ngao kuu.
Hallelujah.
Amen.
Number 4.
Namba 4.